Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, tumeenjoy kuona nusu fainali ya kwanza na yenye hadhi ya heavyweight. Tunaweza tukasema hivyo. Mchezo umekuwa ni mzuri sana kwa upande wa Azam, kwa upande wa Yanga. Kilichowafanya tu Azam waende kufungwa siku ya leo pengine nilikuwa ni ushamba kidogo. Yanga ule uwanja amechezea mechi nyingi sana Yanga ule uwanja, kwa hiyo umekuwa ni kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana umeona kwa magoli yamepatikana karibia dakika 10 hivi magoli yote mawili. Lakini kocha kipindi cha pili akaja akabadilisha mbinu moja kwa moja kwamba Yanga aende akawakabie juu. Baada ya kuwakabia juu, nadhani tumeona kipindi cha pili kimekuwa ni kipindi cha Azam peke yake. Kwenye mechi ya leo, man of the match mimi kwa upande wangu ni Duke Abuya. Sijajua ni nani man of the match, lakini man of the match kwa upande wangu Duke Abuya. Amekanyaga maeneo yote ya kiwanja, amecheza, ametimiza yani yale majukumu yeye kama mchezaji. Tunawapongeza Yanga kwanza kwenda katika hatua ya fainali, kwa sababu sisi tulienda kule Muungano kwenda kuwafata Yanga tu, hatukuwa na issue nyingine. Na kwa sababu uwanja ule ule ndio ulifanya Simba tukose matokeo, tunaenda kuwauliza kwa nini mlipata draw kwenye uwanja ule ule. Japokuwa Yanga anapoenda fainali au anapoenda kukutana na Simba inakuwa mechi moja kabla ya Simba, waga anatishiaga sana Amani. Unaweza ukaogopa kama ni mdhaifu, unaogopa usipeleke timu. Yani kama unakuwa una kikosi dhaifu dhaifu unasema tusipeleke timu. Nimefurahi kumuona kocha alienda pale kuangalia namna gani mbinu, alikuwa jukwani pale kwenda kuangalia mbinu namna gani ataenda kuwakabili wapinzani wetu. Sisi tuna mechi kesho dhidi ya Mlandege, ni mpinzani mgumu na mzuri. Kwa sababu Yanga ametangulia fainali, Simba lazima twende. Kwa sababu Yanga ametangulia fainali. Kama Azam angewin mechi ya leo, sisi kesho Mwangosi angedaka. Kesho Mwangosi angedaka, alafu beki Mwalimu. Beki angecheza Mwalimu, mshambuliaji kule angekuwa Rushine Delok angekuwa mshambuliaji kule. Kama kwa sababu Yanga ameenda fainali, basi na sisi kuionyesha kwamba Muungano ni mashindano makubwa na wameandaa, sisi lazima twende fainali. Tunaenda kucheza na Mlandege kesho, tunaenda kumfunga na kwenda katika hatua ya fainali. Tuione dabi kwenye Muungano. Dabi nadhani itakuwa ni dabi nzuri kwa sababu tumetoka kucheza dabi kwenye uwanja ule ule ambao Simba tulikosa matokeo. Kwa hiyo ni muda sasa wa Simba kwenda kupata matokeo kwenye uwanja ule ule.
Sasa tuzungumzie waliofunga magoli. Prince Mpumelelo Dube anafunga goli la kwanza, lakini na Max Nzengeli anafunga goli la pili. Lakini story imekuja kwenye upande wa Allan Okello aliyetoa assist. Pengine Allan Okello ni nini hasa ambacho kimemkuta mpaka kila mechi anatoa assist?
Allan Okello ndio huyu Allan Okello ambaye watu wengi kabla ya kwenda Yanga, Allan Okello Simba tulikuwa tunamuimba sana Allan Okello atakuja. Huyu ndio yule Allan Okello ambaye tulikuwa tunamuimba. Yule wa zamani ambaye alikuwa assist afungi alivaa kinyago, ila huyu sasa ni Allan Okello ambaye ametoa kinyago. Anaonyesha kila mechi. Unajua mchezaji mzuri anaonekana kwenye uwanja, lakini anachokifanya Allan Okello na pia imekuwa ni mwendelezo kwenye kila mechi. Allan Okello anafanya vizuri sana, na kwenye ile position ambayo Allan Okello anachezeshwa ndio iwe position yake, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi hizi ambazo zimekuwa back to back amecheza, lakini ameonyesha kitu cha tofauti sana. Tunampongeza sana kijana na pia kwa Yanga atawafaa pia kutokana na namna ya umri wake kuwepo. Allan Okello ni mchezaji ambaye Yanga atakuja awape manufaa sana kwa baadaye. Duke Abuya leo kwa namna ambavyo amecheza na kujituma anaonyesha yale maisha kwamba Azam walikuwa wanamnyanyasa alivyokuwa Azam. Walikuwa wanampaga sio ugali na ice cream yule jamaa. Leo ndo amewaonyesha kwamba leo yani mlikuwa mnaninyanyasa. Ameenda amefunga lakini hajaomba msamaha, ameenda ameshangilia. Kwa hiyo Dube huyo. Kwa hiyo ameamini yale maisha ambayo walikuwa wanamnyanyasa kule Azam. Ni kuna muda nimeona mpaka kocha Ibenge mwenyewe anasikitika. Kwa hiyo kuna kipindi inatakiwa ifikie. Mimi kwa upande wangu leo Azam kufungwa nimefurahia kwa sababu Azam msimu huu alipokutana na Yanga na Simba mechi zote Azam wamezitapeli. Yani Azam wametuibia point 3. Yanga alikuwa anapaswa kushinda kupata penalty, waamuzi wakambeba. Vivyo hivyo Azam na sisi tuna deni naye. Sijui kabla ya Muungano hii kukamilika, Azam nadhani akicheza mshindi wa tatu, tunataka na sisi tupige naye hata mechi moja ya kisasi, kwa sababu ametupokonya pia pointi zetu tatu, amekimbia nazo. Kwa hiyo hichi kilichotokea, mimi nimefurahi Azam kufungwa, Yanga kwenda fainali, fainali ya Muungano iwe ina hadhi na kuonesha mashindano haya ni makubwa. Fainali itakuwa ina jina ambalo wamelipa jina special kwamba itakuwa Karume Nyerere Day. Kwa hiyo ni hadhi kubwa sana ya mashindano. Pia Yanga akienda tuione dabi ambayo iko visiwani, baadaye tarehe 3 tena tuje Meja Isamuhyo. Kwa hiyo pia tunampongeza pia Max Nzengeli, ameonekana ni mchezaji.
Ambaye ana mwendelezo ule ule. Kuna mechi ya leo anaweza asiwe bora, mechi nyingine akawa bora. Ameenda amefunga vizuri sana. Pia ni mchezaji mstaarabu sana. Nimeshangaa tu pale leo, nadhani tempa ya mchezo ilikuwa ni juu sana. Kuna faulu ambayo ilikuwa ni yeye kama na Msindo kama sikosei, lakini Israel Mwenda akaja akaingilia ule ugomvi leo. Nadhani ni tempa tu ya mchezo, lakini ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Pia tunampongeza pia na yeye kwa namna ambavyo amefanya.
Namna Yanga sasa hivi inavyofanya mashambulizi na namna inavyolinda, unaizungumziaje sasa hivi hasa katika upande wa safu ya benchi la ufundi?
Imebadilika. Pengine Yanga walikuwa wanaona kocha wao kuna kitu anakosa, ndio maana pengine walimwenda kumuongeza yule Morin, kocha msaidizi, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini kwamba kocha mkuu pengine atashindwa kudumu kutokana na namna ambavyo wanafundisha, lakini moja kwa moja waliona Yanga kwamba kwenye mafanikio yao yule Morin alikuwepo, wanafanya vizuri. Nadhani pia hata kocha wa fitness pia amewajenga wachezaji, wachezaji wanaonekana wako fit sana. Umeona hata namna ya shape yao ya ushambuliaji ambayo wanashambulia wanakuwa wanakimbia sana. Ngoja tuje tuwaone finali watakapocheza na Simba, ndo tutawapa hongera zaidi. Pengine leo Azam wakuwa na siku nzuri pengine kazini, ndio maana umeona wameamua kwenda kumshambulia kwa kasi, pia kurudi kwa golikipa wao ambao ndio muhimili pale, ameenda amewasaidia. Lakini Faisal Salum akasema hapana, mimi ni mtoto ambaye nililelewa Yanga, lakini lazima nimpige mkubwa kibao. Akampiga kibao. Kwa hiyo kuna muda inatakiwa Faisal Salum na GGR ugomvi wao pia waumalize. Faisal anaweza kuna mechi asicheze vizuri akaonekana, lakini atakuja kuonekana kwenye goli. Kwa mfano kama mechi ya leo, hata mechi ile Faisal alionekana, nadhani kuna shuti alipiga Faisal Salum. Kuna wakati sasa anatakiwa sasa aache kuchezea Tanzania akajitafute nje huko kwa hadhi yake. Sasa hivi Faisal na namna ambavyo anacheza anafaa kwenda kuchezea Arsenal pale, kwa namna ambavyo Arsenal inapata shida, Faisal anaweza akawasaidia.
Bwana, nimesikia baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba mtakuja kweli katika hii fainali ya hii kombe la Muungano?
Finali tutakuja, ila tunataka sisi na tutaenda kwa sharti moja. Huyu hapa huyu.
Nani huyo? Hebu tuangalie vizuri. Mzee wa Jambia.
Huyu tunataka awe mgeni rasmi.
Ah, bwana.
Tunampa hadhi kwenye fainali hiyo.
Kwenye fainali ya.
Kwa hiyo tutakuja fainali vizuri kabisa na tutaenda, lakini tunataka si mzee wa Jambia awe mgeni rasmi kwenye hiyo mechi ya fainali. Si fainali tunaenda kwa sababu sisi wenyewe kwenye mechi hii tulienda kumtegea Yanga. Yanga atafanya nini? Lakini tumeona mwenzetu ameheshimu Mapinduzi, ameenda ameweka kikosi full mkoko, akapambana na Azam, amembonda Azam, na sisi kesho Mlandege tunaenda kumla. Na Mlandege sisi mechi hiyo ya kesho tunachukulia ni kama mechi ya kisasi. Alishawahi kututoaga fainali ya Mapinduzi, mwamba mmoja ambaye yuko TRA anaitwa Kandanao alitufunga goli pale tukakosa, ilikuwa ni Mapinduzi, tukakosa Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye muungano tunaenda tuko serious sana. Endapo tutatolewa timu ya Simba, kocha pia anatakiwa awajibike, kwa sababu hadhi ya Simba Sport Club, hadhi ya wale Mlandege haipo. Sisi tuna wachezaji full mkoko pale, full mkoko. Sasa tunatolewa na timu kama ya Mlandege, nadhani tutakuwa tuna madeni mengi sana. Nadhani kocha anatakiwa aweke kikosi heavyweight kutokana na mashindano ya muungano jinsi yalivyo, ili kusudi twende tukawini, tukakutane fainali baba. Dabi ya kwanza inapigwa visiwani Zanzibar, tunakaa kidogo, baadaye tunakuja kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo ambayo umepewa hadhi ya kuozi dabi.
Story iliyokuwa inaendelea ilikuwa ni kuhusiana na mabadiliko ya uwanja. Simba mnaenda kule Jenerali Isamuhyo, dabi ya Kariakoo mnaipeleka kule. Maswali yamekuwa mengi, lakini Yanga wamekaa kimya, hawajaongea chochote. Pengine sababu ya kwenda kule nadhani inaweza ikawasaidia na kuweza kuondoa uteja mbele ya Young Africans.
Hapana, unajua sisi mechi tuliipeleka Benjamin Mkapa, lakini Benjamin Mkapa imeshindwa kutumika kutokana na maboresho ambayo yanaendelea ndani ya kiwanja cha Benjamin Mkapa. Ile ni dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo imepoteza pia hadhi nyingine kutokana na kwamba lile jina la dabi ya Kariakoo tunalitoa. Mechi zinachezwa nje ya mkoa ambao wa Dar es Salaam, ambao wao maana ya dabi ni timu ambazo zinakaa karibu karibu au kwenye mji mmoja. Kwa hiyo tukaona kabisa tunatoa ile hadhi kuliko mechi kuipeleka Mwanza au kuipeleka Arusha, bora tuchezee Meja General Isamuhyo. Na kitu kingine ambacho wengi wanaogopa sana Meja General Isamuhyo ni kwa sababu ni mlango mmoja tu ndio unaotumika pale. Pale hamna kwamba wamepita kwenye chumba cha waandishi wamepita huku. Timu zote inatakiwa zipite kwenye lango moja. Na sisi mechi ile sisi hatupeleki sijui hawa steward nini na nini, tunawaachia jeshi. Ile mechi tunawaachia jeshi.
Kwa hiyo wewe kama unataka kupitia mlango mwingine, nenda ukawaombe jeshi. Ule uwanja sisi siku hiyo tunawachia jeshi, utakuwa chini ya jeshi la ulinzi, kwa sababu tunajua wenzetu wanajaribugi kubomoa bomoa milango kupita milango mingine, lakini ule uwanja una mlango mmoja kama mlango wa mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni, matendo yako. Kwa hiyo pale ni unapita lango moja, na pale mlangoni kwenye kukagua tiketi mzee wa jambia pia. Yani sisi atakagua tiketi pale. Naam.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.